Kuna kitu gani ambacho hutoruhusu kitokee kwenye mahusiano yako yatakayokuja, ili mtu asije akaondoka, mtu wako ambaye unampenda asije akaondoka?
Huyu mume mpya ujue, zingatia maswali hayo. Upate somo uongo mdogo wangu.
Swali zuri, swali zuri.
Sita sana. Naweza nikasema kitu ambacho siwezi kukiruhusu kwanza ni kwamba mahusiano, siwezi nikasema, lakini mahusiano yakawa yanajulikana na watu wengi zaidi. Hicho pia kweli ni kitu ambacho pia kimechangia.
Though huwezi kuamua wewe sasa.
Siwezi, natokeaga sometimes, lakini hicho pia ni kitu pia kimechangia mimi na V kutokuwa sawa. Kwamba katika mapenzi yetu kulikuwa na watu wengi sana wapo. Umenielewa? Sawa, tunajua sisi wenyewe at the end of the day, bana, inabidi nisikilize mimi. Sasa nisikilize mimi zikiwa nyingi sana kwamba sasa kila siku nikusikilize wewe, wewe unisikilize mimi. So watu wengi sana, afu na sisi tulikuwa tuko open sana. Japo tulikuwa hatuna jinsi kwa sababu ndo tuko katika hiyo situation na sisi tunajulikana. Lakini hicho pia.
Alikula bata moja ndefu hawa mami hao ile mbuga za wanyama.
Ya Serengeti ile kwa sana.
Mama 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 mama.
Hapana, walikuwa wako vizuri.
Lo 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 lo.
Lo lo lo.
Mpaka watu wanapigiwa simu, humuoni Jux na Vanessa?
Bwana bwana, nisaidie.
Huwezi kufanya kama Jux na Vanessa.
Basi mimi nikapenyeza swali hivi, kwani budget ya
Unajua zile zilikuwa story.
Role model.
ile kama bei gani? Jibu nilopewa.
Ukasema acha
Ukatulia.
Nikaona mimi hamna na mia zangu Zimbabwe.
abaki Jux na Vanessa.